Taarifa zinazoendelea pale katika eneo la Kariakoo ambapo ghorofa limeporomoka na kufukia baadhi ya watu na biashara zao. Pamoja na yote ambayo yameendelea kutokea, kuna chatting ambazo zinaendelea kufanyika kati ya watu walioko chini ya kifusi ambao bado hawajaokolewa na watu walioko juu, kuonesha ni kwa namna gani basi wanashindwa kupata msaada na sasa wamekata tamaa kabisa. Home TV Base imefanikiwa kunasa baadhi ya chatting ambazo waathirika walioko chini ya kifusi Kariakoo wamekuwa wakiwasiliana na watu mbalimbali walioko nje, huku wakionyesha kabisa kwamba wanahitaji msaada na tayari wamekwisha kukata tamaa kama ambavyo nimekuhabarisha. Lakini jumbe zimekuwa ni nyingi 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 sana kuonesha ni kwa namna gani basi mamlaka zinazohusika zinapaswa kuchukua hatua za haraka kuhakikisha basi wanapata msaada, ambapo tunaona tayari waziri mkuu tayari amekwisha kutoa maelekezo kwa wahusika kuhakikisha basi wanafikisha oxygen kwa watu walioko chini, kuhakikisha zoezi linafanyika la kuwaokoa linafanyika huku huduma muhimu ya hewa ikiwafikia. TV Base inaendelea kukuletea taarifa mbalimbali, hivyo tu endelea kukaa karibu na Home TV Base na kuendelea kufuatilia ili basi uweze kupata kila kinachoendelea katika shughuli zima ya uokoaji wa watu walioangukiwa na ghorofa hilo hapo Kariakoo.
Kwamba hakutoki kitu, lakini tuhakikishe tunasaidia kila ambacho majeshi yetu ya uokozi yanayohitaji kupata msaada kutoka kwenu. Endeleeni kujitokeza. Niwashukuru sana wananchi, tumewaona pia hata kwenye mitandao mmeshiriki vizuri sana kuanzia tukio lilipoanza ghafla asubuhi. Tumeona watu wakigonga ukuta ili kutoa watu wengine, lakini pia ambao walikuwa wanawaputua majeruhi. Kazi hiyo inaendelea. Wizara ya Afya naona wako hapa wanaratibu hilo. Endeleeni kuratibu kupata kwa huduma kwa wale wote ambao wanapata madhara, ili pia warejee kwenye hali zao. Swala la ulinzi wa usalama hapa halina shaka, jeshi la polisi lipo, lakini pia jeshi la wananchi lipo, jeshi la wokovu lipo, na majeshi mengine yote ya wokovu yako hapa. Kwa kamanda wa kanda maalum, endelea kusimamia usalama wa wilaya hii, lakini uongozi wa eneo hili la masoko nao pia ushiriki kamilifu kuhakikisha kwamba mali za wajasiriamali wetu zinabaki kuwa salama, zinaweza kuwa zimeharibika kwa sababu ya tukio, lakini zisiondolewe ondolewe. Tabia mlionyesha kuanzia asubuhi tunaiunga mkono ya utulivu, lakini kutoa msaada, lakini kutovamia mali. Kati ya mambo ambayo safari imeonyesha ukomavu mkubwa ni hilo. Wakati mwingine tunaona wasiopenda beba hukimbilia mali zaidi kuliko maisha ya watu, lakini toka tukio hili tumeona mmekimbilia maisha ya watu zaidi kuliko mali. Kwa hiyo hilo liendelee.
Kwa pamoja Home TV Base inawapa pole waathirika wote na waliofiwa kutokana na ajali hiyo ya kuporomoka kwa ghorofa Kariakoo.